Asante sana. Mimi ni Kennedy Songa Songa, Migori County. Mimi nikaanza na Hustler Fund. Mi vile niliona Ruto, niliona tu kidogo tu. Nilikuwa napita juu mimi sina time ya kuona speech zake. Huyu jamaa anadanganya wa Kenya. Na sisi tukiongea kila siku na watu wa kutoka Central, wanaona ni kama sisi tunapiga watu kutoka Central. Wanaona ni kama hao tukienda kwa barabara, najua hata kuna wengine wako hao watu wa Central ni moja moja. Wanaona tukienda kwa barabara, hadi sisi hatuna kazi ya kufanya. Hata kukaa na bibi yako kwa nyumba unaangalia uso yake vile anakaa, hiyo bado ni kazi. Tuko na kazi mingi ya kufanya. Hey, unaweza kupiga tu na story wamenya mami uko aje na maisha iko aje, hiyo bado ni kazi juu unatumia energy. Lakini hao wanaona tukienda kwa barabara hatuna kazi juu wanasemanga wale wajambazi, wale wajasoma kizungu mingi na wana kazi. Sasa saa hii hao ndio wako na biashara. Saa hii Ruto alipeleka huko Embu. Kwani Embu iko pande gani? Ni Wakikuyu peke yake ndio wako huko. Na mtu akikuja hapa baada anasema, bwana mimi nasema nataka kuambia watu wa Azimio. Hao hata kama tuko naye kwa bot moja, mahindi hao wako mbali. Wao wanafikiria tu vitu vile wanaweza kuua Azimio. Bete time imefika tumwambie hao watu kweli. Eh? Hata kama tutapata watu moja moja, kama huyo jamaa best yetu ni mtu wa Azimio damu. Lakini hao ni watu wa usiku, kuna lugha wanaongea na mchana tu wakazimio. Sababu gani Ruto alikuwa anasema kelele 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 wananchi, mbona wakuenda hata mabango mtu andike tu bei ya unga? We uliona? Uliona hata mtu ameandika bei tu bei ya unga. Ruto anadanganya hata ataletea magari zinatumia stima. Kama leo ni tarehe 1, angeleta mtungi. Nani ako na mtungi abebe mkono yake juu? Nani ako na mtungi? Ruto alisema siku kama hii tuko na mtungi za 600. Nani ako na mtungi? 500. Kama we uko Nairobi na una mtungi, ule mtu ako Migori atapata mtungi wapi? Mtu ako huko Embu. Mimi ndiye sina mtungi, natamani tu hiyo mtungi yake niende nipime. Mimi Ruto akinijaribu tena mtungi hivi, nitamwambia wife aende pande ile, mimi pia niende pande mtungi 5 tupime tulipe nyumba. Alafu mtu anadanganya watu Hustler Fund. Kama ya last time ndiye bado tulishindwa vile tunaweza lipa. Sasa hii utalipa na nini? Hati watu wasanyane ukwe kwa group. Na kama anasema kwa group, kwa hiyo chama utatoa tax. Sasa tumedecide tumetengeneza chama yetu, tunauza manguo. Ukienda Gikomba tax, tena hapa tax. Mimi nalia nataka chakula. Sasa nitaacha mambo ya chakula ninunue nguo. Wakenya mahali imefika, Ruto kitu najua hata vile tuko hapa. Ruto akikuja umpe tu nafasi kidogo tu, dakika 5 hivi, Ruto ataconvince kila mtu hapa. Huyo si kwa ubaya. Ule jamani kama anatumia dawa. Ule jamani kama kuna kitu ni kama bolgam hivi. Kabla aanze mkutano, kuna bolgam anakulanga. Alafu akianza tu hivi, unasikia kila mtu ameconfuse. Unaweza sema wale walipewa pesa na kuna. Mimi niliona hiyo kitu kwa TV. Sasa mahali imefika. Mimi mambo ya kumwambia Raila kila siku maandamano maandamano. Sisi tumezoea. Ukwe kutoka Western zoea kuteseka. Unatoka Nyanza zoea kuteseka. Unatoka Ukambani zoea kuteseka. Wale watu wa kutoka Central wacha wateseke. Akina wengine ukiona vile sasa wanakaa hivi. Hey! Mahali imefika. Mahali imefika sasa hivi kumwambia tu mtu kweli. Hata kama anakasirika umeshamwambia. Wale hapa tu kama bado hii miti iko. Walikuwa nasema Ruto ako na plan poa na hii Kenya. Plan iko wapi? Kila mtu tumeingia kwa jangwani wote. Nani atasaidia watu? Raila peke yake ndiye anaangalia watu kwa mlima hivi. Hao mafala wanaenda wapi? Nani atabeba mkono yake saidia wa Kenya? Nani atasaidia wa Kenya kwa njaa? Hakuna mtu anaweza hata saa hii usikie brother yako amekufa. Lazima ulete tu hapo useme bwana, utusaidie, unisaidie mimi, fare ya kwenda Nyanza kuna. Sasa ya kwenda Nyanza ndio kuna, ya Western iko. Sawa. Mahali imefika saa hii, tena nilisema jana.
Mtu anakuja anasema ameleta kazi. Ni kama Ruto anakaa ni kama bibi ulipea pesa uko na wageni. Unamwambia enda ununue kuku. Wageni wanakuja, enda ununue kuku na ununue vitu tamu tamu. Yeye akikuja ameweka chakula kwa hotpot, ukitoa unapata mrenda. Na ulimpea pesa. Hiyo ndio kwa sababu Ruto ameangalia tu Kenya. Wa vijana wanaweza fanya kazi gani? Hadi mijengo. Hiyo ndiyo kazi peke yake Ruto anajua Wakenya wanafanya. Juu kusema tu kwa Ruto ameshapiga hesabu. Wa vijana wako hapa wengi ni Wajaluo. Hapa Nairobi within town ni Wajaluo, Waluhya. Hao ndio sisi ndio watu tunapiga jua kali. Sasa umetoka nyumbani huko umemaliza shule uko form 4, umemaliza form 4, hakuna pesa ya kwenda college. Umejua bado uko na nguvu. Unaleta nguvu, sawa. Unaleta nguvu yako hapa Nairobi. Uko na 20, uko na 21, umejua mtu ako na 21 maana ako na nguvu. Sasa mimi kama fundi nimekushika na kupeleka beba beba mchanga mpaka ghorofa ya 7. Uko na hakika utaoa. Uko na hakika wewe utaoa. Umejua hiyo ukifika 2032 bwana, hata masaa ya kupiga, yani hata kupiga tu tiki hivi upigie president kura hauna. Utapatana na ule msichana ulisoma naye alikuwa na bahati akaenda college, ama kijana ulisoma naye alikuwa na bahati akaenda college. Unakaa ni kama mtu ako na 55 years na yeye ako na 24 years ndiye anaanza kazi. Ruto anapima wa Kenya. Sasa mimi unataka kuanzia leo hii, ukikuja hapa umepewa microphone, kila mtu hapa Nairobi si nyumbani, hapa si homeland. Sema mahali unatoka na anza kupiga nini MP yako huko nyumbani. Hata kama uko hapa Nairobi, mimi kama mimi Mark Nyamita, piga Mark Nyamita kwa media, ajue Mark Nyamita kuna kazi anafanya. Anafaa abebe mkono yake aseme hii bill iwezi pita. Sasa saa hii unataka kupigania hapa hapa Nairobi na kurudi nyumbani, ujue tutarudi nyumbani siku gani? Vile maisha inakuja utarudi nyumbani. Kwani utakaa kwa nyumba ya mtu bure? Eh? Hata utatoka peke yako, hauna fare ya kubeba familia. Sisi pia tutakuchangia. Mimi sina pesa ya kuchangia mtu, mimi pia njaa inaniua. Sasa vile Kimbikimbi alisema, sitaki nichukue time mingi. Mr. Speaker, pole tu. Nimeomba tu nini moja. Kitu nasema na vile Kimbikimbi alisema hapa, bwana Masai imefika. Raila taki ma MPs. Hakuna MP, yani kuna MP ameshalala ndani juu ya Raila Amolo Odinga. Beba tu mkono hivi useme. Kuna MP ameshalala ndani siku mbili juu ya Raila Amolo Odinga. Hakuna. Na ma MPs wa hapa hapa bunge la wananchi wangapi wamelala ndani? Kuna mtu ako ndani mpaka saa hii. Akina Nuru kama bado wana report Kiambu. Hakuna Gaucho mpaka Gaucho akakuja akachoka. Sisi saa hii tukianza tu usikie. Sisi tumeanza kuna bunge hapa. Hata Raila Amolo Odinga hawezi kuwa na proud. Na juu tunasema hapa vile ulisema Ladwa. Mbunge anatoka hapa Mathare. Alafu this time round watu wa kutoka Nyanza. Hii ndiye lot tumepata watu wa fala sana.
Kabisa.
Hii ndiye lot tumepata watu wa fala sana.
Kabisa.
Ukiangalia Luo Nyanza kutoka 202, ma MPs tulikuwa tunatoanga. Mr. Speaker akisema tupande hii, mkono iko juu wote. Ulikuwa unapata kina Deletu Tino Kajua. Wale watu walikuwa wanaongea akibeba tu mkono hivi, polisi anakuja naye hivi. Saa hii parliament imebakia tu mama moja. Ule women rep wa Homa Bay peke yake. Akina hata huyo pia Wandayi ni urembo tu. Mafuta ndiye wanapaka, ukienda kwa mkutano wananuka ni kama moria. Hakuna kitu wanasaidia na Raila. Hapa chini pia kuna kitu wanatusaidia nayo. Raila kitu nasema coming 2027 ama kama utatoa huyu Ruto tuingie ndani hapo. Saa hii sisi tutachagua, hakuna direct. Mimi ninaweza kublame na Raila Amolo Odinga. Ulipea Mark Nyamita direct, ameingia tu hivi anakuacha. Eh? Sasa wengine pia wanasemanga hati MCA, hata kama unapenda unisike tu. MCA yetu bwana, hii bunge tutaanza kupiga MCA mpaka juu. Uweze sikwa na MCA anatoa 1200 500. Inakusaidia na nini? Kitu tunataka, wacha kutaja jina ya mtu. Kitu tunataka mtu akishikwa hapa saa hii. Mtu akishikwa hapa saa hii. Saa hii mtu akishikwa hapa, watu wa media watakuja na hiyo ndio kitu tutadiscuss. One by one. Namwambia babu hivi, babu, wewe tuko na wewe na plan.
Yes.
Hata kama utasimama president na ubaki na kura tatu. Hata Raila mara ya kwanza hakukuwa namba 1, hakukuwa namba 2, 97 hakukuwa namba 2, karibu namba 3 ama namba 4. Babu, tuko na wewe na plan. After Raila ni wewe. Anza kuchangamuka. Anza kuchangamuka. Na kitu jue akina wale akina Jalango, wewe ulienda Embu, peleka tumbo yako. Mimi naomba hata uanze kuhara. Ukufe.